Kupitia mradi wa Tanzania ya Kidijitali unaoratibiwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, utiaji saini wa mikataba miwili yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 43.3. Zabuni hizi zinahusiana na usimikaji wa vifaa vya mtandao wa msingi Core Networks nchi nzima, kituo cha uangalizi mtandao Network Operation Center na vifaa vya kuunganisha taasisi kwenye mtandao kwa taasisi 661 ili kuziwezesha kuunganishwa katika mtandao wa serikali GovNet, mtandao ambao umeunganishwa na mkongo wa taifa wa mawasiliano nchini kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa njia ya kidigitali. Tano, pia kuongezeka kwa usajili wa laini za simu za mkononi kutoka milioni 55.7 mwezi Aprili 2022 hadi milioni 62.1 mwezi Aprili 2023, ikionyesha ongezeko la asilimia 11.8. Watumiaji wa mtandao wa internet pia wameongezeka kutoka milioni 29.9 hadi milioni 33.1, ikiashiria ongezeko la asilimia 10.7. Aidha, watumiaji wa huduma za pesa kupitia simu za mkononi wameongezeka kwa asilimia 24.1 kutoka milioni 35.7 hadi milioni 44.3. Maendeleo haya yanathibitisha kuwa tuko katika mwelekeo sahihi kwenye uchumi wa kidigitali.
Kwanza kabisa katika mkutano wa 12 wa TNBC ambao ulikuwa ulifanyika tarehe 26 Juni 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano akiwa anauongoza uliazimia kuwa ufanyike utafiti wa kuboresha na kuunganisha mifumo ya TEHAMA ya kuhudumia wafanyabiashara na wawekezaji nchini. Kwa hiyo taasisi zote ambazo zinahudumia wafanyabiashara na wawekezaji nchini walielezwa kwamba waunganishe mifumo yao. Lakini pia mkutano ukaazimia ufanyike utafiti utakaoshirikisha sekta binafsi na umma kuhusu matumizi ya teknolojia mpya za kidigitali, yani emerging digital technologies. Tena Mheshimiwa Rais alisema sitaki kuona Tanzania inabaki nyuma katika matumizi ya hizo emerging technologies.
Tunaangalia masuala ya digital transformation, ni jambo ambalo ni pana sana, na niweze kusema kwamba hili sio swala tu ambalo tunaliangalia kwenye kazi zetu za kiofisi, lakini linaenda lina wigo mkubwa sana. Tunazungumzia eneo la biashara, tunahitaji digital transformation. Tunaposema kwamba watu wanafanya biashara, nafikiri mnaona biashara kwenye mtandao, kwenye Instagram na kadhalika.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z-Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.